Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Kama nilivyokuhabarisha mapema leo ya kwamba kesi ya Tundu Lissu imeendelea tena leo mahakamani, na leo ilikuwa ni kesi ya uchochezi, na kubwa zaidi ni kwamba Tundu Lissu alikuwa akipinga upande wa jamhuri kutaka kuleta mashahidi wa siri. Sasa nikuambie tu ya kwamba nimebahatika pia kusikia sikia huko ya kwamba inavyosemekana ni kwamba kuna mashahidi ambao hawataki kujulikana, lakini pia mashahidi hao waliwahi kuwa viongozi wa chama cha Chadema kwenye uongozi uliopita chini ya mwenyekiti wa zamani Freeman Mbowe. Kwa hiyo miongoni mwa mashahidi ambao wanahitaji kuficha utambulisho wao ni viongozi wa zamani wa Chadema. Nimekutana na jambo hilo, lakini pia tumeona kwenye baadhi ya pages za mitandao ya kijamii watu wamechapisha taarifa hiyo, lakini kubwa kama nilivyokuambia kwamba kesi hii haikurushwa moja kwa moja na wengi wakatamani kufahamu kitu gani ambacho kimetokea mahakamani, lakini pia nilikugusia mwanzoni kabisa kwamba leo imetokea vuta ni kuvute kubwa mno kati ya askari magereza na Tundu Lissu pamoja na mawakili wake, na kubwa zaidi leo wakati kesi inaanza, Lissu akaanza na jambo hilo huku akikumbushia wakati uliopita ambapo pia askari magereza walikiamsha mahakamani, lakini pia akamtwanga swali jaji aseme kama yeye ambavyo ameshuhudia tukio hilo kama ni kweli ni jambo la haki au sio jambo la haki. Lakini kilichotokea ni kwamba Lissu alikuwa akibadilishana nyaraka na mawakili wake, ndipo askari magereza akanyakua nyaraka hizo, lakini baadaye akazirudisha. Lissu alikuwa anaiomba mahakama itamke kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2025 kwenye shauri namba 8606 la mwaka 2025 la kuchapisha taarifa za uongo, hakimu mfawizi Geoffrey Muhini alitoa maamuzi ya upande mmoja ya kuruhusu upande wa jamhuri kuleta baadhi ya mashahidi ambao sio askari kutoa ushahidi kwa siri. Upande wa jamhuri uliwasilisha viapo ambavyo vimesainiwa na mwanasheria mkuu wa serikali na kingine kilisainiwa na Faustin Mafwele, vikieleza kuwa mashahidi ambao sio askari watoe ushahidi wa kificho kutokana na kile kilichodaiwa kuwa hofu juu ya usalama wao, kwani wamekuwa wakitishwa na wafuasi wa Tundu Lissu. Hata hivyo, leo Lissu ameingizwa katika chumba cha mahakama majira ya saa 4:15 ambapo uliibuka mzozo baina yake, mawakili wake na askari magereza kwa kile alichodai kuwa ni askari magereza kutaka kuchukua baadhi ya nyaraka zake, jambo ambalo aliwataka mawakili wake wakiongozwa na wakili mwandamizi Mpale Mpoki kuiambia mahakama itolee ufafanuzi kama jambo hilo ni sahihi au la. Mawakili wa Lissu waliwasilisha jambo hilo mbele ya Jaji Elizabeth Mkwizu wakitoa vifungu mbalimbali vya kisheria juu ya haki za mfungwa, na upande wa jamhuri ukaieleza mahakama juu ya uhalali wa askari hao kuhitaji kuchukua na kukagua nyaraka ili kuhakikisha usalama, kwani Lissu kwa sasa ni mtuhumiwa katika kesi ya uhaini, hivyo anahitaji kuwa na ulinzi. Jaji Mkwizu baada ya kusikiliza hoja za pande zote amesema kwamba atatoa uamuzi wa malalamiko ya Lissu kuto kutendewa haki na yale maombi ya kupinga uamuzi wa mashahidi wa kificho kwa muda ujao. Sasa tuangalie hapa moja kwa moja update kilichotokea mahakamani, lakini pia mivutano, hoja, namna ambavyo watu wamekichafua mahakamani siku ya leo. Na kubwa zaidi, usisahau tu kutuachia maoni yako, lakini kubwa ni kwamba shauri la kupinga mashahidi kufichwa kwenye kesi ya uchochezi kule Kisutu ambapo iko mbele ya Jaji Mkwizu.
Mawakili wa serikali ambao ni wajibu maombi wanaongozwa na Nasoro Katuga, Jobu Mrema, Kasbeti Mbirige na Winiwa Kasawa. Waombaji ni wakili Mpale Mpoki akisaidiwa na Alute Mughwai, Mtobesya Jeremia, Hekima Mwasipu, Poki Sabo, Jebra Kambole, Deogratias Mahinyila, Dickson Matata na Nanshon Nkungu. Wakili wa serikali Katuga anasema maombi yamekuja kwa necessary orders, tuko tayari. Wakili Mpoki anasema sisi tuko tayari kwa kusikilizwa maombi haya. Jaji anamuuliza kama wakili wa serikali yuko tayari kusikilizwa, anajibu kuwa yuko tayari kusikilizwa. Mahakama imetulia kidogo, jaji anaandika. Jaji anasema kwa vile nyaraka zote zimekamilika, basi na mimi naamuru tuendelee kusikiliza shauri. Wakili Mpale Mpoki anasimama na kuomba Dr. Rugemeleza Nshala aongezwe kwenye koram. Pia Mpoki anasema naomba mahakama itupatie direction kwenye suala lifuatalo. Anaanza Tundu Lissu anasema tatizo hili sio la leo tu, lilianza siku ya Ijumaa tulipokuja kusikiliza ruling. Nilipofika mahakamani siku hiyo ya Ijumaa, mahakama haikuwa hata imefunguliwa. Nilipelekwa lockup na nikakaa lockup mpaka kesi ilipoitwa, nafikiri majira ya saa 6. Na katika kipindi chote niliwaomba maaskari waniitie mawakili ili nishauriane nao kwa sababu sikuwa nimeshauriana nao. Waliniambia haya, lakini hakuitwa wakili yeyote. Nilipoingia mahakamani nikauliza, kwa nini mawakili hamjaja? Dr. Nshala kanijibu, maaskari wamenikatalia. Anaendelea Tundu Lissu, kama kawaida, askari magereza waliovaa kininja wapo wa kutosha, wamezunguka kizimba. Baada ya kutoka mahakamani, mawakili waliniletea nyaraka. Alikuwa ni wakili Nashon Nkungu. Bila aibu, maaskari wa magereza wakazinyakua na nilipozidai wakamrudishia. Kwa hiyo hata kubadilishana nyaraka lazima nipate ruhusa ya magereza, anauliza hapa Tundu Lissu. Tundu Lissu anasema leo tumeitwa mapema, nimekuja hapa. Wakili Poki Sabo ameniletea dokumenti za kesi zinazohusiana na mashauri haya hapa tulipo. Anataka kunikabidhi, amezuiliwa. Ni marufuku kwa mawakili kumpa mteja wake nyaraka. Je, ni magereza ndiyo wanaamua kwenye chumba cha mahakama? Mheshimiwa Jaji, hii siyo mahakama ya kijeshi. This is a civilian court. Hapa kwa kuangalia watu wanakuja wamevaa kama unavyoona. This must remain a civilian court. In a civilian court, the boss is a judge, na sio hawa mapolisi ambao hatuwaoni hata sura zao. Anaendelea hapa Tundu Lissu anasema mawasiliano kati ya mawakili na wateja wao ni absolute privilege, hayawezi kuwa subject to mamlaka nyingine. Hawa magereza yanawahusu mambo haya ya mimi kuwasiliana na mawakili wangu. Mimi niko gerezani siku ya 98 na hii haki yangu ya kuwasiliana na mawakili wangu inanihusu pia, ni haki yangu kabisa. Sasa lazima leo tukubaliane kuhusu sheria za magereza zinasemaje. Prisons Management Regulation ya 1987 kifungu cha 60. Ukisoma regulation kifungu cha 13 nasema kuhusu mawakili na wafungwa au mahabusu ambao ni wateja wao kwamba mawakili watahitajika kupewa nafasi ya kuwasiliana na mawakili wao bila kuingiliwa. Wanapaswa kuonekana lakini sio kuzuiliwa. Anaendelea mwenyekiti Tundu Lissu anasema, naomba pia nisome yaliyoandikwa kwenye the Body of Principles to the Persons under Custody ambayo ilikuwa adopted UN General Assembly 1988. Anasema kifungu cha 18 sehemu ya tatu, yaani sheria ya 18 sehemu ya tatu inasema kwamba haki ya mtu anayeshikiliwa ni mawakili wake kupewa nafasi ya kuonana nao na kuto kuingiliwa, lakini kama kutakuwa na jambo la msingi la kuzuiwa liwe limeelezwa na sheria au amri ya mahakama. Sasa Mheshimiwa Jaji, haya yanayotokea ni dharau ya mahakama tukufu kwa Sababu yanatokea mahakamani. Hivi nilivyozingirwa, unawezaje kusema hapa kuna fair trial? Sasa leo jaji useme na wewe kuwa kuna privilege ya mimi na mawakili wangu au haipo, useme leo. Huyo ni Tundu Lissu anasema kwamba jaji aseme kama kuna privilege kati ya Lissu pamoja na mawakili wake, yani upendeleo wa kupewa nafasi kati ya Lissu na mawakili wake kuweza kuzungumza. Anasema jaji useme leo. Lissu anasema jaji useme ili tuone watakusikiliza na wewe au na wewe hawatakusikiliza. Lissu hapa anamwambia jaji aseme kama kuna privilege kati ya mawakili wa Tundu Lissu pamoja na yeye mwenyewe. Tundu Lissu anasema aseme hapa leo mahakamani aone kama hao askari magereza watamsikiliza jaji au la. Jaji hapa anasema twende kwenye hoja. Lissu anamwambia hili ninalokuambia ndiyo hoja yenyewe, kuwa usikubali hii mahakama kuwa mahakama ya kijeshi ambayo wanajiamulia kwa kila wanalotaka. Jaji anawauliza hapa mawakili wa serikali sasa, baada ya Lissu kuelezea na kumtwanga swali jaji na jaji kusema nenda moja kwa moja kwenye hoja. Jaji anawauliza mawakili wa serikali kama wana cha kuongea, naona wanashauriana hapa. Anasimama Nasoro Katuga anasema tumesikia maelezo ya mleta maombi, analalamika haya dhidi ya jeshi la magereza. Jeshi la magereza limepewa mamlaka ya kuwahifadhi wafungwa na wale wasio wafungwa, wamekamisiwa majukumu hayo. Wameundiwa sheria na taratibu ikiwemo Prisons Act ya section ya 58 ya mwaka 2023, kifungu cha 77 sehemu ya kwanza pia kinazungumzia unconvicted person kununua au kupokea vitu ikiwemo chakula au vitu vya muhimu, na sheria hiyo inasema lazima vitu hivyo kamishna alivyoelekezwa kwa sababu za kiulinzi, yaani ni lazima vitu hivyo kamishna wa magereza avitazame kwa sababu za kiulinzi. Watu wanacheka walivyosikia mambo ya chakula. Sasa chakula hapa watu wanahoji kwamba kilikuwa kinahusika na nini, wakati kinacholalamikiwa hapa ni nyaraka za privacy ya mawakili pamoja na mteja wao. Mheshimiwa, siku hizi teknolojia imeendelea, mtu anaweza kupewa nyaraka ikawa hatari hata kwa gereza, kwa hiyo lazima tuwe makini. Mheshimiwa, anaona wenzetu wanapoteza tu muda, hawa magereza wanatetea vibarua vyao, watu pia wanacheka. Baada ya kusema kwamba hawa magereza pia wanatetea vibarua vyao. Sasa unajiuliza ni kutetea vibarua vyao au wanapaswa kusimamia sheria? Anaendelea hapa Nasoro Katuga anasema ile principle ya Umoja wa Kimataifa aliyosema haipingani na kilichosemwa kwenye sheria yetu. Hapaswi kuwasiliana na mawakili mahakamani, utekelezaji wake unategemea na sheria za ndani ambazo zinataka waende magereza. Anamaliza wakili wa serikali Nasoro Katuga, anaingia Tundu Lissu tena. Lissu anasema Mheshimiwa Jaji, hapa swala sio maharage anasema hapa swala sio maharage, wali au njegele. Swala sio chakula, swala ni advocate client relationship. Vifungu alivyosoma vinahusu hayo mambo ya chakula tu. Hapa tunazungumzia communication na sio hizo foods na mambo mengine, kwamba hapa tunazungumzia mawasiliano kati ya mteja pamoja na mawakili wake na sio vyakula pamoja na mambo mengine. Kifungu kingine cha 85 walichosema kinahusiana na penalties for trafficking, hakihusiani na advocate client relationship. Waziri anayehusika na amepewa mamlaka ya kutengeneza kanuni chini ya kifungu cha 105 cha sheria ya magereza. Sasa hizo kanuni zinasema mnaweza kuona lakini msisikie. Jaji anasema uamuzi wa jambo hili atautoa mwishoni. Sasa tuendelee na usikilizwaji wa maombi ya msingi, na hapa anaingia wakili Mpale Mpoki. Sasa hapa tumemaliza yale ambayo walikuwa nauliza kuhusu askari magereza kuweza kubishana na Tundu Lissu, lakini pia kubwa mzozo ambao ulitokea last time pamoja na leo mahakamani kati ya askari magereza pamoja na mawakili wa Lissu, lakini pia Lissu mwenyewe. Tuendelee moja kwa moja. Mpale Mpoki anasema maombi haya yamekuja chini ya kifungu cha 372 na 392 vya Criminal Procedure Act Caption 20 ya mwaka revision ya mwaka 2022. Yani sasa hapa tunaendelea na ile kesi ya kupinga mashahidi wa asili kuletwa mahakamani kwenye kesi ya uchochezi ambayo inamkabili Lissu. Mpale Mpoki anasema maombi haya yaliletwa tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Ndiyo maana sheria iliyotumika sio hii iliyorekebishwa kuanza kutumika mwezi huu wa 7. Mheshimiwa Jaji, maombi haya yanaitwa nguvu na kiapo cha tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025 ambacho kina sababu nne ambazo kwa nini tunaomba marejeo. Sababu hizo ni ziko aya ya 8 ya kiapo cha mleta maombi ambazo zitaelezewa na wakili Alute, Dr. Nshala, Jeremia Mtobesya na Jebra Kambole mwishoni. Sasa anaanza Alute Mughwai, anasimama mzee wetu hapa kwa utulivu kabisa mara baada ya kumaliza Mpale Mpoki. Anarudia kujitambulisha na anasema namna maombi yalivyoletwa. Amri ambazo mleta maombi ameziomba zipo kwenye nyaraka. Mheshimiwa Jaji, kule mahakama ya Kisutu hakimu alitumia judicial discretion kuamua jambo hilo la kuficha mashahidi wa jamhuri ambalo lilipoletwa mbele yake. Sasa ukisoma kesi ya Musimba Masai Masamba ya mwaka 2019, mahakama ya rufani ilisema kwenye ukurasa wa 20, judicial discretion ni kile kitendo cha mahakama kuamua jambo kwa kuangalia kipi ni haki na sahihi kutokana na mazingira yaliyopo, lakini usitoke nje ya kanuni za kisheria na misingi ya kisheria. Hiyo ndiyo maana ya judicial discretion aliyoitumia hakimu Muhini kuamua pale Kisutu. Sasa yapo mashauri mengi yaliyozungumzia swala hilo la nini maana ya judicial discretion. Huyu ni wakili hapa akiendelea kuelezea Alute Mughwai kuhusu shauri hilo la kupinga mashahidi wa asili kuletwa mahakamani. Na baada ya kumaliza sasa naingia Dr. Rugemeleza Nshala na anasema yeye hatatumia kipaza sauti, sauti yake inatosha na kila mmoja atasikia. Kiapo cha maandishi ni mbadala wa ushahidi utakaotolewa mahakamani, na kiapo lazima kikize matakwa ya sheria, na sheria kwa sasa ni O.XIX of Civil Procedure Code inataka mwapaji anayeapa akifanya rejea kutegemea maelezo aliyoelezwa na mtu mwingine anapaswa kuwa amemtaja na mtu huyo anapaswa kuapa ili ushahidi ule uwe na nguvu, vinginevyo hicho kiapo cha maneno ya kusikia barabarani. Hayo ni maamuzi ya mahakama ya rufaa katika kesi nyingi, ikiwemo ni kesi ya Sabena Technics na kesi ya Lwitiko Mamasao. Hizi kesi zote mbili zinaelezea mambo hayo. Mheshimiwa Jaji, kama ambavyo maombi yanajieleza, ukiuangalia uamuzi wa Mheshimiwa Muhini pale Kisutu unasema sababu za kuficha mashahidi ambao sio maaskari wa jeshi la polisi watakuwa kwenye tishio la usalama na wanaogopa kuja kutoa ushahidi kwa hofu ya mashabiki wa mleta maombi, yani Tundu Lissu. Mheshimiwa Jaji, kiapo cha Sawabu Isa, wakili wa serikali, kinasema mashahidi wako kwenye tishio la usalama kutoka kwa mashabiki na wafuasi wa Lissu. Sasa amesema hayo, lakini hakuna majina wala maelezo kuhusu mashahidi hao ili mahakama iweze kuamini hayo. Kanuni ya msingi inasema mashahidi hao walipaswa kuwapa na viapo vyao vilipaswa kuwepo na sio mahakama kuamini maneno ya kuambiwa ya wakili wa serikali ambaye yuko kwenye tishio, sio wakili wa serikali kusema kwa niaba. Hayo ndiyo matakwa ya sheria kama ambavyo nimetaja hapo awali. Matakwa ya kiapo yanapaswa kuwaje na kujumuisha mambo gani?
Kiapo ni ushahidi. Katika mazingira haya tulihitaji viapo vya waliotishiwa viwepo ili mahakama iamue kwa kusema watu hawa maisha yao yako hatarini. Pia katika kiapo chao hicho ambacho wanasema wafuasi wa Lissu wamefanya majaribio ya kutaka kujua majina ya mashahidi ili wawatishe wasishirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama. Pia ilihitaji, narudia tena, ilipaswa kuwepo kiapo cha watu wanaojua au kusikia matishio hayo. Kifungu cha 110 sehemu ya kwanza F ya Penal Code inasema mtu yeyote anayemtishia shahidi au kumwingilia anafanya kosa la jinai na adhabu ya kosa hilo inaweza kuwa miezi 9 na kuendelea. Tulitegemea mtu yeyote aliyefanya kosa hilo angekuwa amekamatwa na kufunguliwa mashitaka. Na taarifa hizo zilizopo kwenye kiapo cha wakili wa serikali kuwa SACP Faustine Mafwele hajaapa kokote, lakini wao wanasema ipo ripoti ya Mafwele kuhusu hali ya usalama ndani ya jiji la Dar es Salaam na hali za mashahidi hao. Ni wasilisho letu ni kwamba haikutegemewa kwa hakimu kufanya kama alivyofanya wakati hakukuwa na kiapo cha waliotishiwa, waliotoa taarifa hizo, na hata kiapo cha Mafwele nacho hakikuwepo. Hata kama kingekuwepo pia kisingeweza kuwa na maana yoyote, kwa sababu yeye hahusiki na masuala. Anasema kwamba hata kama kiapo hicho cha Mafwele kingekuwepo kisingekuwa na maana yoyote, kwa sababu yeye hahusiki na masuala ya kiapo cha mtu anayeelezea kuhusu usalama wake. Ni wasilisho letu kwamba aina hii ya ruling haipaswi kusimama na kuendelea kuachwa kama ilivyo, maana ipo kinyume na misingi ya kisheria. Pia nimesoma kiapo kinzani cha Jamhuri kinaungana na maombi yetu kama tunavyoyaomba. Kiapo chenyewe hakieleweki, aliyeapa ni mwanaume au mwanamke, wenzetu wameapa tu. Kwa kumaliza, ninachosema hakimu aliyapokea maombi, kiapo cha waleta maombi kule Kisutu na submission zao bila hata kufikiria wala kujiuliza kidogo uhalali wake wa kisheria. Yeye alipokea na kuyatuma kama yalivyo na kuyakubali. Hakuwaza hata asali na mapungufu yake, yeye hakujionya wala kujipa angalizo. Ndio maana tuko katika mahakama hii kuiomba ipitie jambo hili na kurekebisha swala hili. Sasa baada ya kumaliza, anasema hapa aingie wakili Jebra Kambole ambaye anakuja kuendelea hapa baada ya yeye kumaliza. Ilikuwa ni vuta ni kuvute mahakamani leo, na tuendelee hapa mpaka tujue mwisho wake ulikuwa ni kitu gani leo mahakamani. Na baada ya kumaliza ameingia Advocate Jebra Kambole, anaendelea hapa mahakamani kesi hii ya Lissu. Wakili Advocate Jebra anasimama, mwamba ni mrefu na kipara chake, anasubiri jaji amalize kuandika, anamwangalia kwa kuibia hivi sasa, anaanza kuongea. Wasilisho langu litakuwa kwenye msingi wa haki ya kusikilizwa na kuendesha mashauri kwa haki. Ukisoma katiba yetu ibara ya 13 sehemu ya 6a, wakati hakimu anafanya maamuzi haya hakuzingatia kwamba uamuzi wake utamuasili mteja wetu katika haki yake ya kusikilizwa kwa haki na kupewa nafasi ya kuona shauri lake linaendeshwa kwa uwazi. Kwenye maamuzi yale hakufanya uchambuzi wa kwamba kuthibitisha mashtaka inapaswa kuwa beyond reasonable doubt, yani bila kuacha shaka yoyote wakati kuthibitisha kesi za jinai. Kama angefanya proper analysis angegundua kuwa wasiwasi ulioibuliwa na Dr. Nshala, angefahamu kuwa hakukuwa na maana yoyote ya kutoa oda ile aliyoitoa, maana alishaonyeshwa hatari iliyopo mbele mbele. Upande wa jamhuri wanapaswa kutimiza wajibu wao wa kama kuna shahidi ametishwa wawakamate wanaowatisha, sio wameshindwa kutimiza wajibu wao alafu aumie mteja wetu kwa kukosa haki ya kusikiliza kesi yake kwa uwazi na haki ya kuwajua mashahidi na kuwaona.
Mheshimiwa Jaji, hatuna uhakika hata kama hakimu alijiuliza hivi mashitaka yanayomkabili mteja wetu ya uchochezi, hata adhabu yake ina option ya faini na makosa hayo sio serious offense kabisa. Sasa unasemaje kwamba mashahidi watakuwa hawako salama wakati hata mashitaka ni kusema taarifa za uongo? Sasa si angeweza kuja ambaye anajua kuwa ukweli ni upi na kutoa clarification ya ukweli wenyewe? Makosa hayo kwanza yangeweza kushitakiwa kwa defamation, lakini pia hata mpaka sasa hatujaona asali za maneno yaliyosemwa na mteja wetu hadi leo. Anaanza Jeremia Mtobesya sasa. Ni msingi wa kisheria kwamba fair trial inahitaji mshtakiwa akutane na wanaomshitaki na mashahidi, na kutakuwa na exception pale ambapo yako maombi maalum ya kuomba kufichwa. Mashahidi wakifichwa, demeanor haitoonekana kabisa. Na yapo maamuzi ya mahakama ya rufani yanasema demeanor inaangaliwa sana na trial court na kutokana na shahidi alivyoonekana, basi credibility yake nimeitia mashaka, hivyo ushahidi wake na utilia mashaka. Maamuzi ya mahakama ya rufani Traziasi Evarista Aliasi Deusdedith versus Republic, kesi ya mwaka 2020. Kwa nini tunasema credibility na demeanor ya shahidi ni muhimu sana? Zoezi la kuficha mashahidi linaweza kutumika kuathiri haki za mtuhumiwa. Sasa mahakama ni muhimu kuwa makini sana wakati nafanya maamuzi ya kukubali kuficha mashahidi. Sababu za kufanya hivyo zinatakiwa kuwa ni nzito sana, na uzito wake unapaswa kuwa umeambatanishwa na viapo vya wahusika, kama vile ile ripoti ya kiintelijensia ya Mafwele ilipaswa kuwa imeambatanishwa na kiapo chake. Sasa tunasubmiti kwamba sababu zilizotolewa haziwezi kuondoa umuhimu wa mahakama kuwaona mashahidi na kuangalia demeanor yao. Mtuhumiwa atashindwa kuielezea demeanor ya shahidi kuishawishi mahakama. Wasilisho letu ni kwamba hata kama maombi yalisikilizwa ex parte, yaani upande mmoja tu, mahakama ilikuwa na wajibu wa kutokubali kila kinachosemwa na jamhuri, yaani waleta maombi katika maombi yake kule mahakama ya Kisutu. Anaendelea hapa wakili kukiwasha mahakamani. Naam, anasema ilipaswa kuyasikiliza na mahakama kutumia akili yake na sio kukubali tu. Hili ni kosa la kimsingi na limesemwa na katika kesi nyingi za mahakama kuu na mahakama ya rufani. Kwa kumalizia, tunaomba kusema fair trial inataka mshtakiwa awaone mashahidi na kuaccess demeanor yao, na ukiangalia nature ya ushahidi unaonyesha mahakama haikupaswa kuondoka kwenye msingi wa kisheria wa mashahidi kuwa wazi. Hivyo mahakama ibatilishe uamuzi ule na tuendelee kusikiliza shauri hili kwa taratibu za kawaida, na mashahidi tuwaone wanavyoonekana, sura zao, sauti zao, na watakayokuwa wanayasema wayaseme tukionana uso kwa uso, ili tuone wana ujasiri wa kuyasema au wanaona aibu au vinginevyo. Tunaomba kumalizia hapo kwa upande wetu, tuwaachie mawakili wa serikali sasa. Wanaingia mawakili wa serikali hapa baada ya mawakili wa Tundu Lissu hapa kumaliza. Anasimama wakili wa serikali Nasoro Katuga anaanza kusema, wenzetu wameleta maombi haya kama walivyosema. Katika kuwajibu maombi haya, tunaomba mahakama iseme, je, maombi haya yalipaswa kuwa appeal au revision? Mheshimiwa anasema mlikuwa na nafasi ya kuleta pingamizi hapo, unachotaka kufanya ni nini? Anajibu Katuga baada ya kuulizwa na jaji kuwa wakati una submit wenzetu tumeona ushahidi wao, kama una shida ndio maana tumepata hili pingamizi. Jaji anasema sasa huu sio muda wa kufanya hili unalotaka kufanya. Wewe jibu kama ushahidi wao una shida, jibu kupitia ushahidi wako, hatuwezi kwenda mbele na nyuma tafadhali. Anasimama wakili wa Lissu Jeremia Mtobesya anasema anachokifanya hiki sio utaratibu kabisa, labda mahakama iseme tunasimama kuendelea na kusikilizwa, tujadili hoja ya wenzetu.
Jaji anasema sasa maelekezo ninayatoa, jamhuri mwache hayo mnayoanza, endeleeni kujibu yaliyosemwa na wenzenu. Kifungu cha 8 cha CPA ya mwaka 2023 kinatoa, kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2023, kinatoa wajibu wa raia yoyote atakayeona kuna jinai inaelekea kutendeka, basi anatoa taarifa kwa polisi. Mafwele anasema mashahidi wako katika hatari kwa sababu sio hearsay, maana polisi alipokea taarifa akiitumia haiwi hearsay. KESI ya Masamba Musiba ambayo imetumiwa na wenzetu inafafanua nini maana ya utashi wa mahakama na ndiyo ambayo mahakama ya Kisutu imefanya kama kesi hiyo inavyotaka, na kesi zingine zote zilizoletwa na wenzetu zinaungana na kilichofanywa na mahakama ya Kisutu. Anaendelea hapa wakili wa jamhuri kutoa maelekezo hapa mahakamani kuhusu hiki ambacho kinaendelea hapa mahakamani. Wakili wa serikali baada ya kumaliza kufanya submission aliyokuwa board ambayo ilikuwa ni board sana, na Jeremia Mtobesya akasimama na kufanya rejoinder hapa kwa niaba ya utetezi. Mtobesya anasema cases alizozisaiti zote ni civil kesi, yani ni kesi za madai. Mahakama rufani inasema kwenye kesi za civil, sasa haya yaliyopo hapa ni mambo ya jinai. Wenzetu ni kama wamechanganyikiwa, wanachanganya chai na ugali, halafu wanataka kutuambia hicho ni chakula tunachoweza kukielewa kwa utamaduni wetu. Najaribu kumheshimu mwenzetu Mrema anayesema tumekuja na appeal na sio revision. Nafikiri niseme kuhusu hapo kumheshimu tu, lakini niseme sisi hatujaleta appeal hapa, ndio maana hakuna ground za appeal tumeleta. Hii ni revision. Wanasema kuwa applicant hakulalamika kokote kuwa hakupewa haki ya kusikilizwa. Sasa mheshimiwa, nafikiri hapa pia ni kujichanganya tu. Maombi yenyewe yalikuwa ex parte, sasa angeenda kulalamika wapi tena wakati yalikuwa ni ya upande mmoja? Hilo jambo limeelezwa kisheria. Tunachopaswa kukijadili hapa ni namna ambavyo mahakama iliweza kuyasikiliza maombi hayo na ilizingatia vitu gani kuyaamua. Je, ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria? Hili la kuhusu Mafwele, naomba ieleweke kuwa lolote atakalosema lazima iwe imepokelewa kutoka kwa mtu mwingine. Yeye hana mamlaka au sio kiumbe ambacho kinapokea taarifa kutoka kwa Mungu. Hivyo tunapaswa kujua hizo taarifa alizozipata alizipata wapi? Je, alizipata kweli? Sasa hatuwezi kuambiana na kuaminishana kuwa kila alichoambiwa Mafwele na hatujui aliambiwa na nani, basi mahakama ikimbie nacho kuwa ndio ukweli na ikiamini kama kilivyo. Sisi msimamo wetu kuwa taarifa hizo zilikuwa insufficient na hazikusaidia mahakama kufanya uamuzi wake judicially. Dimiena anasema Dimiena sio swala la ushahidi, ni swala la mahakama. Oda ya mahakama inasema shahidi awe kwenye boksi. Sasa mheshimiwa, kiboksi kama kile pale, tuwe practical kidogo. Hiyo dimiena mahakama inafanyaje? Itaona wapi hiyo dimiena? Na dimiena inahusiana na credibility ya shahidi. Sasa mahakama itagunduaje mambo kama hayo? Sisi tulichokiomba ni kwamba hizo tarehe, anasema hapa kwamba sisi ambacho tumekiomba hapa ni kwamba, anasema kwamba tulichokiomba hapa ni kwamba hizo tarehe kupewa mahakama, maana hatujasema tupewe hizo taarifa. Sasa mahakama ikishapewa hizo taarifa, yenyewe ndio inajua namna ya kuficha hizo taarifa. Kama allegations ni kwamba kuna watu wanatishwa, basi litakiwa hizo taarifa za vitisho na wahusika wenyewe, basi taarifa hizo zingepewa mahakama kwenye yale maombi yao ex parte ambayo yalikuwa peke yao. Jambo lingine wanasema maombi haya sio criminal na hayapaswi kuthibitishwa pasipo kuacha shaka yoyote. Sasa labda watuambie kama maombi haya sio criminal ni civil, kwa hiyo maana kesi zote zilizopo mahakamani hapa sio civil bali ni criminal. Hakuna kesi ambayo haina jinsia, Waelewe tu hivyo. Kifungu cha katiba cha 13 sehemu ya 6, wenzetu hawajaelewa kwamba kifungu hicho kinabeba zana nzima ya fair trial. Kwa hiyo wenzetu kusema hakuna mahali imesema lazima mashahidi wawe wazi, na fikiri wameielewa kinyume kinyume nyume hiyo sheria. Amemaliza hapa kuelezea na sasa ni wakati wa jaji kutoa maamuzi, na jaji anasema baada ya kusikiliza pande zote mbili, jaji anasema kwamba nitatoa maamuzi tarehe 8 ya mwezi wa 8. Watu wanamwambia mheshimiwa jaji itakuwa ni sikukuu, mahakama inaangua kicheko. Mheshimiwa jaji anasema hatakuwa na muda hadi tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Mawakili wanajadiliana kidogo, ndipo jaji anasema tumekubaliana, nitasoma uamuzi tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 6 mchana. Mawakili wa pande zote wameafiki jambo hilo, na tukutane Agosti 12 mwaka 2025 ambapo jaji atakuja kutoa uamuzi kama mashahidi waje kwa njia ya siri au waonekane wazi na kila mmoja awaone mahakamani. Kubwa tuchemwa ni yako kwa hiki na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali. Hicho ndicho kilichojiri mahakamani kwa siku ya leo.